Habari, karibu kwenye channel yetu ya YouTube ambayo tunakuwa tunaelekezana njia tofauti tofauti za trade, na kwa leo nataka niongelee hii njia ambayo sio common sana, lakini ni njia ambayo ni effective kidogo kwa ajili ya kusaidia ku trade. Hii ni liquidation void kama ulivyoona hapo hivi nivyo kwenye heading ya video hii. Ni liquidation void ambayo tunaiongelea hapa. So ukihitaji video zaidi kuhusiana na cryptocurrencies unaweza ukapitia playlist ambayo nitaweka kwenye link yake nitaweka kwenye description hapo chini ili upitie kuanzia mwanzoni kabisa ujifunze kuhusiana na technical analysis, kila kitu nimeelezea vizuri kuanzia mwanzoni. Kwa njia hii itakusaidia kufanya long term trades na utapata kujua jinsi ya kutrade vizuri na bila kuwa na wasiwasi kabisa. Sawa? Kwa kitu cha kwanza cha msingi ambacho unatakiwa kifanye, kwa sababu hii njia ni kwa ajili ya long term trades. Kwa cha kwanza kabisa weka time frame yako into 4 hours, iwe katika 4 hours time frame. Ukishaweka katika 4 hours time frame, kitu cha pili, kuna vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa viangalie, kwa sababu hapa ambacho tunakifanya nitaangalia kwa trades za nyuma kidogo. Sawa. Tutaangalia ile drop in price kwanza, kwamba sehemu fulani, kwa sababu jina lenyewe la method inaitwa liquidation void. Kwa hiyo tutaangalia sehemu fulani ambapo kulikuwa kuna fluctuation kubwa ya price, kwamba prices zilishuka sana, alafu nitatumia kwa sababu huwa tunatumia trades za nyuma kidogo, kwa ndio maana ninarudi hivi nyuma kidogo kwa ajili ya kuangalia trades za nyuma kidogo. Kwa hiyo ukiangalia katika level hii hapa, sawa, maeneo ya hapa hivi kuna kushuka kwa prices, prices zilishuka chini sana. Kwa hapa sasa ndio ambapo tunatumia kwamba tunatumia nini? Njia inaitwa liquidation void. Sasa jinsi ya kuitumia hii njia ni kwamba let's assume wewe uko maeneo ya hapa, sawa, unataka utrade, ufanye nini trade yako, lakini ni long term trade, kwa hiyo unatakiwa uwe makini nayo sasa kidogo. Kwa hiyo prices zilishuka, cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, tutaweka triangle, a rectangle I mean, sawa, kwa ajili ya kuweka zone zetu tuzione ziko maeneo gani, kwamba sehemu gani tulikuwa na prices ambapo zilishuka tukawa na nini, na kuna zone ya resistance pamoja na zone ya nini ya support. Kwa hiyo subiria kwanza niweke ili tusitafute zile zone za resistance na support. Kwa mfano kwa maeneo kama hapa kulikuwa kuna zone of resistance na support. Kwa hiyo hapa ndo tutaweka nini rectangle yetu. Kwa hiyo nitaweka rectangle yangu kuanzia hapa, nitaivuta kuja mbele kabisa, sawa. Nikishaweka rectangle yangu, sawa, nitakuja sasa huku hivi ninapima kwamba nimeshaangalia kwamba ile zone yangu kuna zone nyingine ambayo tumepata huku hivi chini kuna resistance kidogo. Kwa hiyo kwenye maeneo kama vile hapa hivi chini kulikuwa kuna resistance. Ngoja nishushe chini kidogo, sababu haikuwa hapa, ilikuwa maeneo ya hapa hivi kuna resistance hapa. Uliangalia hapa hivi prices zilishuka zikafika mpaka hapa hivi kukana resistance, afu prices zikarudi juu tena. Kwa hiyo humu katikati ndio itakuwa ni eneo letu la kutrade. Sasa jinsi ya kutrade, tuna trade kivipi? Hapa tunavyo trade ni kwamba tunaangalia sasa zile prices zetu kwamba zilishuka zikafika mpaka chini, sawa, kwamba zikaanza kufanyeje, zikaanza kupanda kwenda juu. Hiyo ndo maana ya nini ya liquidation void. Kwa hiyo sisi sasa zone zetu za kutradia zitakuwa ni hapo. Moja nitaweka huku hivi chini na penye na triangle huku hivi chini, rectangle I mean, rectangle fulani hivi, sawa, kwamba prices zetu zitakuja zitashuka mpaka huko hivi chini, lakini zikishafika kwenye ile zone of resistance zitaanza kupanda juu tena. Kwa sisi ambacho tunakiangalia ni ile sehemu ambapo kulikuwa kuna a drop of prices, ile bearish trend, kwamba prices zilishuka sana. Kwa hapa sasa tunataka tutengeneze kitu fulani kama U au V shape. Kwa hapa hivi sasa nimesema kwamba sisi tu assume tuko maeneo ya hapa hivi. Itakubidi sasa usubirie kwanza ili liquidation void ile ifanye kazi vizuri. Inakubidi kwanza usubirie mpaka ufike kwenye ile zone yako ya support au resistance, ndo uanze kufanya nini, kufanya trade yako. Kwa mfano kama hapa hivi prices zilishuka zikafika mpaka kwenye ile zone yetu ya nini, zone yetu ya Support. Sawa. Zikishafika hapa hivi sasa ndio unaweka entry yako. Kwa hiyo entry yako unakuja unaweka maeneo ya hapa hivi, prices zinaanza kufanyaje? Zinaanza kupanda. Ukiangalia hapa hivi kulikuwa kuna kitu fulani ambacho kilitokea labda kwenye market na nini, ilishuka lakini haikuzidi ile zone yetu ya nini, support. Kwa hiyo prices zikaanza kufanyaje? Zikapanda tena. Kwa hiyo zinakuja zinarudi tena mpaka kwenye nini, take profit ya mwisho inakuja unaiweka kwenye ile point yako ya resistance huku juu. Sawa, kwamba prices zilishuka zikafika mpaka maeneo ya support huku chini, alafu zikaanza kupanda mpaka kwenye maeneo ya resistance huku hivi kwa juu. Kwa hiyo tukiangalia hata kwa mbele huku, ngoja nifike hadi mwisho kabisa wa graph. Huku hivi kwa chini, sawa, ukiangalia hata hapa hivi penyewe kwamba prices zilikuja ikafika hapa hivi zikashuka. Kwa sasa sisi ukitaka kuweka a long term trade, sasa hii ni nzuri kwa wale ambao wanaweka leverage kuanzia 1x mpaka 5x ili usije kufikishwa kwenye liquidation price yako mapema, alafu mtaji unakuwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo unakuwa na a long term trade kidogo, kwamba prices zitashuka, zitacheza, yani humu hivi ndani zitacheza, zitacheza, but mwisho wa siku sisi ambacho tunakijua ni kwamba prices zetu zitakuja zifike wapi? Mpaka maeneo ya price ya 32.78 ndio inakuwa take profit yako ya mwisho. Kwa hapa sasa unaona kuna liquidation void nyingine ukihitaji sasa kuitumia hapo, unaweza ukaweka nini? Tunaweza tukaweka kama hii hapa ikawa ni point yetu ya nini, ya resistance. Sasa tunaweka horizontal line. Kwa unakuja unaweka rectangle yako vizuri tu kuanzia maeneo ya hapa hivi. Sawa, unakuwa umejitengenezea point yako nyingine ya support na resistance. Sawa. Kwa hapa hivi sasa unaona kabisa kwamba prices zilishuka, entry yako huku hivi mwanzoni uliweka katika maeneo ya kwenye support ya hapa hivi kwenye 24.31. Kwa hiyo unakuja unaweka entry yako maeneo ya huku hivi kwenye 24.3531, prices zako zinaanza kupanda. Kwa hiyo take profit unazichukulia humu katikati kwenye maeneo ya resistance na support. Ukihitaji kujua kuhusiana na resistance na support, kuna video ipo kwenye playlist hapo hivi chini nimeiweka, lakini pia hapo hivi kwa juu ukiangalia kuna tags ambazo zinatokea hapo kwa ajili ya kuclick kuangalia jinsi ya kusoma technical analysis kuanzia mwanzoni mpaka level ya hapa hivi ambapo tumeshafikia. Kwa kwenye hizi points sasa za points za resistance na support ndio zinakuwa ni points zako za kuchukulia profit, na kwa ajili ya kuweka stop loss na kila kitu unatakiwa uangalie sehemu ambapo unapata negative 20%, sawa. Kwa hiyo negative 20% kuanzia hapa hivi tunaweza kuchukulia maeneo hata huko hivi chini, sawa, inakuwa ni point yako ya nini, ya stop loss. Kwa hiyo huko hivi juu sasa jinsi ya kuweka ya kupata take profit, kwa mfano take profit ya kwanza naweza kaichukulia hapa kwenye zone ya 26.28, take profit ya pili naichukulia hapa kwenye 27.58, take profit ya tatu inakuwa ni maeneo ya hapa hivi tena kuna resistance nyingine. Kwa hiyo take profit ya mwisho kabisa unakuja unaichukulia sasa kwenye hii zone hapa hivi. Kwa hiyo unakuwa umefanyaje? Umetumia ile liquidation void kwa ajili ya kupata nini? Profit zako. Tuchukulie kwa mfano kwenye labda tuseme BTC. Sawa, kwenye graph ya BTC. Kwa mfano kama hapa, achana na hizi points nyingine ambazo nimeziweka, hizo ni analysis nyingine tofauti. Kwa mfano kama hapa sasa naweza nikachukulia kwa mfano sasa kuna point yangu ya nini? Ya resistance na support iko hapa. Ngoja niongeze kidogo. Sawa. Kwa for a long term trade, kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba Bitcoin prices zake zinazidi kufluctuate kwa sababu ya market ilivyo, lakini sasa tukitumia njia ya liquidation void, sawa, humu katikati una mtaji mkubwa, nimeshasema hicho ni cha kwanza. Leverage unatakiwa isizidi 5x, iwe humo katikati kuanzia 1x mpaka 5x, hicho ni cha pili. Alafu cha tatu unatakiwa una scalp profits kutokana na zile levels za resistance na support. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa hivi kuna a drop in price. Kwa hiyo entry yetu huku hivi chini, kwa mfano kama hapa ili drop mpaka hapa ikafika ikaja ika drop tena mpaka huku hivi chini. Kwa hiyo maeneo ya hapa hivi ndio inakuwa ni entry point yetu. Sawa. Kwa mfano kama sasa hivi prices ziko hapa, unaweza kutumia liquidation void fupi kwa maeneo ya hapa hivi tu peke yake, kwamba take profit yako utakuja uichukulie maeneo ya hapa hivi. Lakini sasa ukitumia hii resistance ya hapa na au ESR zone ya hapa, point yako ya take profit yako ya mwisho inakuwa maeneo yapi? Ya huku hivi juu. Tuchukulie graph nyingine, tuchukulie let's say LTC, LTC, sawa, Litecoin, sawa. Hapa hivi ukiangalia there is a liquidation void ambayo ilitokea kwamba prices zilikuja zikashuka maeneo ya support na resistance yako hapa, prices zikashuka zikafika mpaka chini, alafu prices zikafanyaje?
Zikaanza kupanda tena kwenda juu. Sawa. Kwa hii ni njia ambayo inakusaidia kupata profits in a long term, sio ile muda mfupi. Ukihitaji ya muda mfupi, badilisha time frame. Tuchukulie let's say ya 30 minutes, 30 minutes time frame ambayo na yenyewe itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kama hapa hivi unaona kupata a point ambapo kulikuwa una reversal nzuri inakuwa ni ngumu kidogo. Let's say kwa mfano kama vile kwenye maeneo ya hapa hivi katikati kulikuwa kuna reversal, kwa hiyo take profit yako ingekuwa kwenye hii zone hapa hivi. Sawa, ndio unachukulia profit yako. Kwa hii kwa ajili ya long term unatakiwa utumie time frame kubwa, short term trades unatakiwa utumie time frame ndogo ndogo. Unaweza ukaitumia hata in reversal pia kwamba prices zilipanda zikafika hadi juu, let's say ikafika mpaka earth. Let's assume hii coin inaitwa Rose. Kwa hiyo Rose, sawa. Rose imefika mpaka juu, unaona kabisa hapa hivi prices zilipanda kuanzia hapa hivi zikafika mpaka hapa. Kwa hiyo ukihitaji kuishort, take profit yako unakuja unaichukulia kwenye hii zone ya hapa hivi chini. Sawa. Hii ndio inakuwa take profit yako ya mwisho, lakini take profit za katikati unazichukulia kwenye points za resistance na support. Kwa mfano kama hapa sasa hivi ukihitaji kuishort, point yako ya hapa hivi ndio itakuwa point take profit yako ya kwanza, take profit ya pili itakuwa maeneo ya hapa hivi katikati, alafu take profit ya mwisho unachukulia wapi? Hapa. Liquidation void, hiyo ni inverse liquidation void inakuwa imetokea sasa hapa. Asante kwa kuangalia video hii, nadhani utakuwa umepata kitu cha nyongeza zaidi katika trading yako, na usisahau kusubscribe na kuangalia hizo clips nyingine zilizopo kwenye hiyo playlist kwa ajili ya kujifunza trading. Asante.